Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Abby Chams. Mange Kimambi bwana alikuwa hajawahi kuzungumzia kuhusiana na picha ile ya Abby Chams ambayo inamuonesha akiwa makalio wazi, picha ambayo iliweza kuzua gumzo kweli kweli na kila mmoja akazungumza lake. Tukaona kina Juma Lokole, kina nani waliweza kuzungumza, lakini Mange Kimambi alikuwa hajawahi kuzungumza, japo watu walikuwa wakimtagi sana na kumwambia Mange Kimambi, mtoto wako vipi, mtoto wako hivi, mtoto wako vile, hebu toa tamko bwana, mtoto wako mbona anavaa vitu kama hivi, mbona anavaa mavazi kama haya, unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana ikabidi atoe maelezo kwa sababu Abby Chams ni mtoto wake wa kufikia. Amekuja na kumposta Abby Chams hapa na kuja na kusema kwamba kitoto cha kufikia cha dada wa taifa kinawatakia weekend njema, akamtagi Abigail Chams. Ila WABONGO kwa USHAMBA, yani wanashindwa kujiuliza mbona mstari wa ikweta hatuuoni, na wakapata jibu kuwa kavaa kitu inafanana na skin color yake. Anasema hivi kitoto kidogo bado kinacheua maziwa ukikiweka begani, kwamba bado kinacheua maziwa ukikiweka begani, mnataka kukichafua kifanane na magumegume ya mjini kwamba bwana kitoto kidogo kia Abby Chams ambacho ukikiweka begani kinacheua maziwa. Anasema kwamba unataka kukichafua kifanane na magumegume ya mjini. Anasema jamani, hebu niachieni mwanangu, tumbo la uzazi huwa linanikata mwenzenu kila mkimsema Abigail Chams, hashtag mtoto wa taifa. So baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema kwamba dada Mange anakapenda sana haka katoto na Hamisa Mobetto basi, wengine wakijichanganya tunakimbilia kwenye app. Huyu akaja akasema kwamba umesahau na Alikiba. Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba ongeza na Alikiba ili listi ikamilike. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mtoto wa taifa sio. Akaja akasema nimezoom sana kutafuta mstari lakini wapi? Nimezoom sana kutafuta mstari lakini wapi? Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona unamdekeza sana huyo mwanao, kwa sababu kwamba dada Mange nime kutana na Raytox Zanzibar, yani nimeshtuka kweli kweli, nikasema niko salama kweli au ndo nishachafua hali ya hewa. Yakaja akasema Raytox ukimuona sehemu usishtuke, yeye ni Oprah wa East Africa, hafanyi umbea, yeye kazi yake ni kufanya interview tu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba dada Mange vipi Kiba akitoa kolabo na haka katoto. Yakaja akasema we na hapo nafunga wiki 2 na wafanyia promo. Yakaja akasema mbona unakidekeza sana hiki kitoto. Huyu akaja akasema sawa, lakini unamdekeza sana mtoto ataharibika huyo. Yakaja akasema mbona anavaa vikuku au anatoa utamu. Yakaja akasema ushambo na kusumbua wewe, kwa sababu kwamba mpare, hebu fanya namna niishi hapa kwa hiki kitoto, sina hela lakini. Huyu akaja akasema kwamba alafu mwandiko ni wa Mleo Kishari mstaarabu, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba siku akija kuyakanyaga sasa du. Yakaja akasema kwamba akaamua kuwapiga wambea na kitu kizito, poleni sana wambea. Yakaja akasema kwamba nimeshtuka nikajua akachafua hali ya hewa. Yakaja akasema kwamba ukipendwa na mama kwamba ukipendwa na dada Mange half of your problem inakuwa imeisha hadi raha. Yakaja akasema kwenye moyo wa Mange Kimambi kuna Alikiba, Abby Chams na Hamisa Mobetto, nyie wengine mtajijua wenyewe. Yakaja akasema alafu kasomi nyie na kanijituma kweli kweli. Magumegume was just chilling. Nyie siku hizi tunaweka kipochi mbele.
Anasema kwamba ni chambeni mtakavyo. Do. Yakaja akasema pia kwamba awewe, anasema na mimi natafuta baba wa kufikia anipende kama dada Mange. Yakaja akasema huyo mtoto amekosa kumzaa tu. Umekosa kumzaa tu. Yakaja akasema last born wa taifa atachafua hali ya hewa jamani, mumkome. Mwingine pia akaja akasema kwamba nikajua kashachafua hali ya hewa kwa sababu kwamba mtoto ni most, kwamba mtoto huyu mtoto ni most talented. Anasema kwamba nimeona show zake za Dubai, I really like her. Yakaja akasema kwa hiyo hana dhambi kabisa Mange Kimambi huyo. Yakaja akasema dada Mange, naomba na mimi niwe mtoto wako japo wa kambo. Yakaja akasema pia kwamba hapo kwenye tumbo la uzazi na ukikiweka begani kinacheua, nimecheka kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, mama Dangote kamkana Zuchu huku, umeona aibu naona mimi jamani. Yakaja akasema kwamba kinacheua nini hiki? Kina meza hadi dash. Yakaja akasema mnafanana rangi zenu mashallah, sijui mnatumiaga mafuta gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kana mwili fulani hivi ila nimemzidi wawawa. Kasa kwamba dada Mange, tuseme ukweli, wewe unavyopenda pesa za kwenye app itokee aka katoto kaka jichanganya huko mzigo katoka, utakosa kuposti kweli? Mwingine pia akaja akasema dada Mange kiredio anachafua hali ya hewa huku, anasema kwamba tunataka amani. Okay. Pia akaja akasema pia kwamba nitamlinda mbuzi asiliwe na chui. Okay, sawa. Anasema kwamba ila siwezi kumzuia chui asimle mbuzi. Anasema nina uhakika kweli dunia ni duara. Akaja akasema kwamba sikana ile picha ya Fina watu wa Jadai. Jamani sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ipo siku katachafua tu hali ya hewa kaka katoto.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.